Tukitoka katika kaunti ya Murang'a sasa tuelekee ughaibuni kidogo, ambapo leo hii katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, China inakaribia kukamilisha ujenzi wa daraja refu zaidi duniani kuinua hali ya uchumi wa kikanda. Daraja hilo la Changtai lililoko kwenye mto Yangzte linajivunia kuwa daraja refu zaidi duniani linalotegemea nyaya za kusimamishwa.
Wahandisi wanaojenga daraja hilo ambalo linaunganisha Changzhou na Taizhou katika jimbo la Jiangsu mashariki mwa China wanasema sehemu hiyo ina urefu wa mita 1208 ikiwa ni sehemu ndefu zaidi ya aina yake duniani. Daraja hilo lina urefu wa kilomita 10.03 na linajumuisha daraja la nyaya za kusimamishwa, madaraja mawili ya upande na daraja la mihimili. Madaraja ya upinde yaliyo mwisho wa Taizhou na Changzhou yana urefu wa mita 388 kila moja. Urefu wa sehemu ya daraja linalotegemea nyaya ilikuwa changamoto kwa wahandisi wa mradi huo.
我们两个主塔之间的时候呢，有一 个宽度900米的一个 通航需求。
Umbali kati ya minara mikubwa ya daraja ulipaswa kuwa mkubwa vya kutosha ili kuingiza njia ya meli yenye upana wa mita 900.
为 了在施工期 和最后的运 维期都不 对这900米的航道 进行一个影响的话，我们对比了多种跨度，最终呢就选择了1208米这样 的一个跨度来满 足其这个 通航的 需求。
Kwa kuzingatia usalama wa njia ya meli wakati wa ujenzi na pia katika kipindi cha uendeshaji na matengenezo, tulilinganisha mipango mbalimbali ya umbali.
我们两个主塔之间的时候呢，有一个宽度 900 米的一个通航需求。
Hatimaye tulichagua umbali wa mita 1208 ili kuondoa wasiwasi kuhusu urambazaji na udhibiti wa mafuriko.
为了 在 施工期和最后的运维期都不对这900米的 航道进行一个影响的话，我们对比了多种跨度，最终呢就选 择了120。
Daraja hilo la nyaya pia limebadilisha mihimili ya miguu miwili ya jadi na muundo wa miguu minne ili kuongeza uwezo wa kubeba mzigo wa daraja.
Tulitumia kwa ubunifu muundo wa hatua ambapo chini ni pana kuliko juu. Suluhisho hili linatatua changamoto kama vile kina cha mto na mmomonyoko wa mchanga karibu na mihimili ambayo kawaida hutokea wakati wa ujenzi wa mifereji ya jadi inapokuwa na urefu sawa juu na chini.
Ujenzi wa daraja la Changtai la mto Yangtze ulianza mwaka 2019 na linatarajiwa kufunguliwa kwa matumizi ifikapo mwisho wa Aprili mwaka ujao. Daraja hilo litaboresha mtandao wa usafiri wa kikanda na kuchangia utekelezaji wa miradi ya kitaifa yenye umuhimu wa kimkakati kama vile ujenzi wa kituo cha barabara na ukanda mmoja na njia moja, maendeleo ya ukanda wa kiuchumi wa mto Yangtze na maendeleo ya ushirikiano wa delta ya mto Yangtze.